إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayuha nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu au muogopeni Mola wenu. Nyote Mola wenu ni mmoja, alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, Mola wenu mmoja ndiye ambaye kakuumbeni nyote kutokana na nafsi moja tu. Nyote ninyi baba mmoja mama mmoja. Khalaqakum min nafsin wahidatin, amekuumbeni nyote kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha, na akaumba Allah kutokana na nafsi hiyo zaujaha, mke wake. Hiyo nafsi moja alikuwa ni mwanamme ambaye ni Adam alayhi salam. Kutokana na Adam huyo ndo akaumbwa mwanamke awe mkewe. Wabatha minhuma, hatimaye Allah akaeneza kutokana na wawili hawa rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake wengi. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hapo mlipo duniani hamko huru, Allah anawafuatilia, anajua, anaangalia, anarekodi kila mnachofanya. Iftataha Allahu jalla thanauhu, ameifungua Allah ambaye sifa zake ni tukufu, Surat An-Nisai, ameifungua sura hii Suratu Nisa bikhitabi nasi jamia, kwa kusema na watu wote walioko ulimwenguni. Kaanza sura hii kwa kusema na watu wote, wada'watuhum ila Allahi wada'watuhum ila ibadati llahi wahdahu la sharika lah, na wanaitwa wanalinganiwa watu wote, jukumu lao la msingi ni kumwabudu Mola wao Allah peke yake bila ya kumshirikisha na yeyote. Allah ni peke yake, hana mshirika. Munabbihan lahum, amefanya hivyo Allah kusema na watu wote ili awatanabahishe au awazindue ala qudratihi wa wahdaniyatihi, wafahamu wanadamu kwamba Allah ni muweza juu ya kila kitu na Allah yuko peke yake, hana masala ya ubia au ushirika kwenye mambo ya uendeshaji ya ulimwengu huu. Faqala taala, kwa hivyo amesema Allah mtukufu, ya ayuha nnasu, enyi watu. Kwa neno hili annas wanaingia binadamu wote, wanaume, wanawake, wakubwa, wadogo, waheshimiwa, vihande, wenye nacho, wasio nacho.
wasomi, wajinga, binadamu wote wanaingia humo, wema, waovu. Kwa hiyo kwa sababu wote ni viumbe wake, anawasemesha wote kwa pamoja. Ya ayuhannasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, tahadharini na kuja kurudi kwake mkiwa mmekosea, au muogope kurudi kwake mkamkuta kawakasirikia. Kwa hiyo kumcha Allah ni kuishi kwa kufuata taratibu zote ambazo Allah anaridhika nazo. Ukivunja taratibu zake, ukienda kwake kakasirika, umeharibikiwa. Ya ayuha nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi, Mola ambaye, khalaqakum min nafsin wahidatin, amekuumbeni nyote nyinyi kutokana na nafsi moja. Maana yake maneno hayo, ayuha nasu, enyi watu, khafu llaha alladhi anshaakum min aslin wahidin, mnapaswa mumche Allah ambaye nyote nyinyi amekuandaeni kutokana na asili moja. Kwa nyote kama ndugu, kama alivyosema Allah kwenye aya nyingine, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni. Huu umati wenu japokuwa ni mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, lugha mbalimbali, tamaduni na mila mbalimbali, lakini nyote nyinyi ni umma mmoja. Wa ana rabbukum, na mimi ndo Mola wenu. Faabuduni, mpo hapo duniani kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo niabudieni mimi, mimi ndo ninayestahiki kuabudiwa, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana rabbukum, na mimi ndo Mola wenu, faabuduni. Kwa hiyo tekelezeni wajibu wenu, kusudio la kuumbwa kwenu ni ibada. Kwa hiyo niabudieni mimi peke yangu. Kawaita watu wote, alafu anawaambia au anawafundisha, anawafikishia ujumbe huu: khafu llaha, mukhofuni Allah, alladhi anshaakum min aslin wahidin, Allah ambaye amekuvumbueni nyote nyinyi kutokana na asili moja. Wa huwa nafsu abikum Adam, na ni nafsi ya baba yenu Adam, nyote munatokana na Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, baada ya kuiumba hiyo nafsi moja Allah kwa uwezo wake, kutokana na nafsi hiyo hiyo akaumba mke wake, akamuumbia huyo mtu mmoja mkewe. Kwa hiyo aliumbwa mwanzo mwanamme, na wakakadiriwa watoto wote watakaotokana na yeye. Binadamu wote waliopangwa waje hapa duniani walishaandaliwa kutokana na huyo huyo mmoja. Wa khalaqa minha zawjaha, alafu Allah akaumba kutokana na mtu huyo mmoja akamuumbia mkewe. Kwa hiyo mwanamke alitokana na mwanamme, mwanamme ni baba Adam, na akaumbwa kutokana na yeye mwenyewe mkewe mama Hawa. Yani maana yake aujada min tilka nafsi alwahidati, Allah amevumbua kutokana na hiyo nafsi moja ya mwanamme zaujaha, kaivumbulia mkewe. Wa hiya Hawau, na mke wa Adam ni mama Hawa. Wabatha minhuma, hatimaye baada ya kuwepo wawili ndo akaanza sasa mpango wa reproduction. Wabatha minhuma, akazalisha, akaeneza katika uso wa ardhi kutokana na hawa watu wawili, rijalan kathiran wa nisaa, akaeneza wanaume wengi na wanawake wengi. Yani nashara wa farraqa, kasambaza na akatofautisha katika watu sura zao, rangi zao, lugha zao, mila zao, tamaduni zao.
Min Adami wa Hawa, kutokana na Adam na Hawa akazalisha Allah subhanahu wa ta'ala khalaiqa kathirin, kazalisha viumbe wengi, dhukuran wa inatha, wanaume na wanawake. Kaanza kuumba mmoja peke yake, akamtayarishia mmoja huyu mwenziwe, mkewe. Kanuni hii ya mke na mume ndo panapatikana kizazi. Kwa hiyo kwa kupitia hawa wawili ndo akazalisha sasa mataifa na makabila mbalimbali, kama alivyosema mahala pengine, ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun qadir. Enyi watu, tambueni nyote nyinyi nimekuumbeni kutokana na mwanamme mmoja na mwanamke mmoja, watu wawili hao, jike na dume. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, nikakujalieni katika kuzaliwa kwenu mkatoka mataifa na makabila mbalimbali. Makabila, mataifa, litaarafu, iwe ni wepesi wa kutambuana, mujuane. Inna akramakum inda Allahi, hakika ya aliye mtukufu zaidi miongoni mwenu mbele ya Allah, atqakum, ni yule atakayewazidi wenzake kwa uchamungu. Utukufu wa mtu ni uchamungu. Kadiri ukiwa mchamungu zaidi, wewe ndo umepanda daraja yako ya utukufu kuliko wengine, si kwa rangi wala si kwa kabila yoyote wala si kwa eneo ambalo mtu anatoka. Inna akramakum inda Allahi, hakika ya aliye mtu mwenye kukirimiwa, mtukufu, mwenye heshima kati yenu mbele ya Allah, yani Allah anayemtambua ni binadamu mwenye heshima, atqahum, yule atakayekuwa kawazidi wengine ucha Mungu. Kwa hivyo wanadamu ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, hata kama watajikuta wako tofauti kwa rangi zao, Allah katofautisha. Ndio siri ya maumbile ilivyo. Hata kuku unaweza, kama umefuga kuku, wewe mfunge jike na dume. Jike huyu asipandwe na dume mwingine zaidi ya huyu jogoo mmoja tu. Atage mayai, alalie mayai yake, watatoka watoto rangi mbalimbali, japo ni baba mmoja mama mmoja. Haimati kwamba hapa kuna kanuni ya heredity. Kwa hiyo kama jogoo alikuwa mweupe na jike alikuwa mweupe, kwa hiyo watoto wote watoke weupe. Hakuna, anatofautisha rangi tofauti tofauti wanakuja. Kwa hiyo na nyinyi mmeletwa makabila, mataifa mbalimbali. Hii ni wepesi wa nyinyi kujuana, mujuane tu. Si alama ya heshima kupewa rangi hii na aliyekuwa hana rangi hii ndo hana heshima. Si alama ya kwamba wewe ni mtukufu sana kupewa rangi fulani, wengine wakawa hiyo rangi hawana. Heshima na utukufu wa mtu mbele ya Allah ni kadiri atakavyojitahidi kwenye uchamungu na sio chenginecho. Kwa hiyo kawaita watu wote na akawajulisha hivyo, amewaumba kutokana na nafsi moja, alafu akawaeneza wakawa wengi. Wa min ayatihi, na katika ishara za kumjua Mola wenu nyinyi, an khalaqakum min turabin, ni kule kuwa amekuumbeni kutokana na udongo. Nyote mmetokana na udongo. Fa idha antum basharun tantashirun, tahamaki kutoka kwenye udongo mkaandaliwa mkawa watu, mmesambaa kila kona ya dunia, lakini ni udongo asili yenu. Wa min ayatihi, na katika ishara zake za kumfahamu Mola wenu, an khalaqakum min turabi, ni kule kuwa mnajua asili yenu Mmeumbwa kutokana na udongo. Fa idha antum basharun tantashirun, tahama kidongo limezalisha watu wenye maarifa, hikma, wajanja, wamesambaa kila pahala katika ardhi, wanatokana na udongo. Kwa hiyo message ya aya hii ya kwanza ya sura ya 4, Allah anasema na viumbe wake wanadamu wote. Wa khalaqa minha zawjaha, nafsi moja hiyo akaiumbia mkewe, wakawa wawili sasa, pea, mke na mume. Aujada min tilka nafsi alwahidati, amevumbua Allah kutokana na hiyo nafsi moja, yani katoa humo kwenye hiyo hiyo nafsi yenyewe moja, zaujaha, akaitolea mkewe. Wa hiya Hawwa, na mke huyu wa Adam ni mama Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ndo akaeneza baada ya hapo kwa kutokana na wawili hawa watu wanaume wengi na wanawake wengi. Nashara wa farraqa, amesambaza Allah juu ya ardhi na akawatofautisha kizazi cha Adam, akakitofautisha kikaja kwa sura, makabila, mataifa. Min Adami wa Hawa, wote wanatokana na Adam na Hawa. Khalaiqa kathirin, akawatofautisha Allah viumbe wengi, watu wengi. Dhukuran wa inatha, wanaume na wanawake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, akarudia wasia wake wa kwamba watu wanapaswa wamche Allah, wamuogope Allah. Wattaqullaha, na enyi watu mcheni Allah, alladhi, Allah ambaye tasaaluna bihi, nyote mnategemeana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tasaaluna, mnahitajiana, mnaombana, mnatakana msaada. Wal arhama, hiyo wattaqullaha wattaqul arhama ndo maana yake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wattaqul arhama, mcheni Allah ambaye pamoja na wingi wenu nyote mnategemeana, mnahitajiana. La huyu haliwezi mwenyewe lote mpaka ahitaji msaada wa huyu. Kila mmoja katika binadamu ana umuhimu wake, ana play role yake. Kwa hiyo wasidharauliane watu, kila mtu ni muhimu, kila mtu ni muhimu, uwepo wake una manufaa kwa wengine. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, yani khafu llaha alladhi, muogopeni Allah ambaye yunashidu ba'dukum ba'dha bihi haithu yaqulu, nyinyi wenyewe baadhi yenu kwa wengine munahitajiana, kama vile ambavyo anasema mmoja wenu kumwambia mwingine, as'aluka billahi, ninakuhitajia kwa ajili ya Allah. As'aluka, ninakuomba, billahi, kwa ajili ya Allah. Billahi tasaaluna, kwa ajili ya Allah, kwa jina la Allah munategemeana. Allah ndiye aliyewavumbua, hamkuwepo, na sababu ya kuwepo kwenu anasema ni kupitia kizazi. Kwa hiyo kila mtu aheshimu nasabu yake, wazazi wake, familia yake, rahim yake. Wa anshuduka billahi, au mtu anaweza akamwambia mwenzake as'aluka billahi au anshuduka billahi, na kuomba kwa ajili ya Allah, au nakwambia maneno haya kwa ajili ya Allah. Connection yenu mahala mnapokutana ni kwa Allah Mola wenu aliyewavumbua. Wattaqul arhama, na muogope kuvunja au kuharibu uvyawa wenu. Kila mmoja aogope kufanya kosa ambalo ni baya.
Kienda nalo hili kwa Allah halina excuse kuwa we mtoto kwenu ni mkorofi, unakata ukoo wako, uelewani na ndugu na wazee na jamaa zako, ni kosa kubwa. Hii ndio inaitwa uququl walidaini au qat'atu rahimi. Mtu kuwa ni muasi, haelewani na wazazi wake wawili, au mtu kuwa akakatana na ukoo wake yeye kivyake na mambo yake, kwa sababu anayaweza maisha yake mwenyewe. Ogopeni kuvunja nasabu zenu, kukata koo zenu. Allah ndo anachohusia. Kwanza muogope kwenda kwake mmemuasi akakasirika. Pili, muogope kwenda kwake mlipoondoka duniani hamfahamiani na ndugu zenu au wazee wenu au koo zenu nasabu zenu, ni kosa. Inna Allaha kana alaikum raqiba wattaqul arhama an taqta'uha, ogopeni uvyawa wenu kuukata. Yani kila mtu akawa anaishi kwa kujitegemea kama hana kwao, kumbe anao wazee wake, lakini yeye kajiweka tofauti kwa sababu kakirimiwa pengine uwezo, ana maisha yake, kwa hiyo hamtegemei mtu. Na hata ndugu zake ukiwaambia nyinyi si mnaye ame yenu mjini, nani yule kwa yule sendi, mimi nitakufa na dhiki zangu hivi hivi, yule hamtaki mtu. Ogopa kufa ukawa na kosa hilo. Ujue kwenu, ujue ndugu zako na uwaunge jamaa zako, sio uwakate pande. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika Allah anakufuatilieni kila mnalolifanya, anajua mnachofanya na anarekodi, anatunza kumbukumbu za matendo yenu. Inna Allaha kana alaikum raqiba, yani inna Allaha hafidhan muttali'an ala jamii ahwalikum wa a'malikum, Allah anahifadhi kumbukumbu ya matendo yenu mnayotenda, na anajua hali zenu zote na anajua amali zenu zote mnazotenda hapa duniani. Kwa hiyo muogope ambaye hamwezi mkamficha kitu, kwamba mmefanya ikawa siri yenu, hakukiona, hakukijua, au kumbukumbu zake zimepotea kama yanavyopotea majalada ya kesi mahakamani. Maana watu wanao ujanja pia wa kupoteza kesi mahakamani. Jalada linaibiwa, ukaenda mahakamani, jalada la kesi fulani halionekani. Sasa kwa Allah hicho kitu hakuna. Utakachokifanya kimehifadhiwa na kumbukumbu hiyo haitopotea, na utakuja kukuta taarifa zake siku ukirudi. Waqad akkada ta'ala al-amra bittaqwa, waqad akkada ta'ala al-amru bitaqwa Allahi fi mawtinaini, fi awwali al-aya wa fi akhiriha. Allah amerudia kwa kuonyesha msisitizo amri ya takwa Allahi, kairudia mara mbili kwenye aya moja, mwanzo wa aya na mwisho wa aya. Liushira ila azmi haqqi llahi, ila izami haqqi llahi ala ibadihi. Kwanza kasema taqullaha, akasema fattaqullaha wal arham. Kausia kumcha Mungu takwa Allahi mara mbili, liushira, kuashiria, kuielekeza akili ya mtu, ila izami haqi llahi ala ibadihi, ukubwa wa haki za Allah zilizoko kwa waja wake. Yani waja viumbe wamebeba haki za Allah, wanaangaliwa namna watakavyozitekeleza haki za Allah tulizonazo sisi, anatuangalia tutazitekelezaje haki zake. Yani yeye ana haki zake kwetu, na sisi ndo tunatakiwa kuzitekeleza hizo. Kwa hiyo hii taqullah taqullah ina maana, inaashiria kuna haki zake Allah nyingi kwetu sisi, ndo answerable, tunatakiwa kuzitekeleza haki zake. Kama qarrana taala, kama alivyoambatisha Allah subhanahu wa ta'ala baina taqwa wa silati rahim, Baina ya kumcha Mungu na mtu kuunga uvyawa wake, ukoo wake. Liyadulla ala ahamiyati hadhihi arrabitati alinsaniya, kuunganisha kumcha Mungu na kuogopa kuvunja uvyawa. Hii inaonyesha umuhimu wa kuunga zile asili za watu, asili machimbuko yao katika uvyawa walikozaliwa. Kila mtu aunge kwao, awe ni mtu muhimu kwenye familia yake, mwenye kuleta maslahi, sio kuleta mafsadi. Fannasu jami'an min aslin wahidi, kimsingi watu wote wanatokana na asili moja, lakini kwa huu utaratibu wa kuzaliana ndo panapatikana sasa asili ndogo ndogo ndani ya asili moja. Baba yetu Adam na mama yetu Hawa walizaa watoto, kwa hiyo wao ndo asili, lakini watoto wao nao walioa wakazaa watoto, kwa hiyo watakuwa hao wajukuu waliozaliwa na watoto wanakuwa ni wajukuu, na wajukuu nao watazaa watoto. Kwa hiyo kitendo ni kile kile, kila mtu ajue huyu baba yangu na huyu mama yangu, huyu baba yake mama, huyu baba yake baba, huyu mama yake mama, huyu mama yake baba. Halafu huku kwa mama yangu wamezaliwa watano hawa, kwa hiyo hawa ni ndugu zake mama upande wa baba, hawa ndugu zake mama upande wa mama. Huyu unafahamu hivyo. Halafu ni mtu ambaye umeunga huo ukoo wako. Kuna asili kubwa, nyote ni baba mmoja mama mmoja, kwa sababu ya chimbuko lenu ni mtu mmoja. Alafu asili ndogo ndogo hizi mzitunze, kila mtu ana kwao kazaliwa. Kwa hiyo uunge kule kwenu ulikozaliwa, ndo rahim haswa kukeni. Wa hum ikhwatun fil insaniyati wan nasabi, kwa vigezo hivi wanadamu wote ni ndugu kwenye ule ubinadamu. Si mnaitwa binadamu kwa sababu mmetokana na Adam? Ibnu Adam manake ni mtoto wa Adam. Hata kama sio wewe yule wa awali uliyezaliwa na Adam mwenyewe, bado wewe ni Ibnu Adam, mtoto wa Adam. Kwa hiyo wote binadamu ni ikhwatun fil insaniya, ni ndugu kwenye ule ubinadamu. Wanasabi, alafu ni ndugu kwenye nasabu zao. Wazingatie udugu mkubwa na wazingatie huu udugu wa nasabu pia. Walau adraka nasu hadha alashu, walau adraka nasu hadha, lau kama watu wote wangelifahamu hili na wakalipa umuhimu wake, laashu fi saadatin wa aman, wangeishi katika maisha yao ya kwanza katika heshima na utukufu mkubwa, na amani ingetawala. Mtu angekuwa anajua kila binadamu ni ndugu yangu, akampa ile heshima ya undugu, watu duniani wangeishi maisha mazuri tena ya amani. Lakini kwa sababu binadamu wamelipoteza hilo, hawafahamu ule udugu wao, kila mmoja anamtahadhari mwenzake. Yaani hata kama una chombo njiani siku hizi, unamsimamisha mtu kutaka lifti, safari ya mguu imekuchosha, anakutizama si kama hakuoni, sasa simjui huyu, pengine anataka kuniibia pikipiki yangu huyo. Yaani mtu anamuogopa mwenzake. Anajenga nyumba mtu siku hizi kama jela. Pale zamani palipokuwa na amani, nyumba ya udongo, mlango wa kuti la kumbesa, loki yake gongo tu linawekwa hivi pap, kwamba listiri mbwa asiingie ndani. Na humo ndani ya nyumba hiyo mama kaweka sanduku lake la nguo na vitu vyake vya dhahabu. Amani ilikuwepo, haingii mtu, watu walipokuwa wana mafunzo haya. Lakini sasa hivi mtu anajenga nyumba tofali za zege, anaweka grili, loki zinazotoka Marekani au Ujerumani za aina yake, anatahadhari mtu binadamu mwenzake.
Umeona, ndio maana Shekhe anasema kama watu wangelifahamu somo lililopo kwenye hii aya, kuwa wao ni ndugu kwanza kwenye ule ubinadamu wa asili yao ni moja, wakaheshimiana kwa udugu huu, halafu wakaenzi na udugu huu wa pili kwenye nasabu zao walimozaliana, wangeishi kwa amani na utukufu kabla ya kwenda peponi. Hapa duniani wangeishi vizuri. Walamma kanat hunaka hurubun tahinatun mudammiratun taltahibu al-akhdara wal-yabis. Lakini kwenye maisha na ulimwengu wa binadamu sasa hivi kuna moto wa vita unawaka. Binadamu wenyewe ndo waharibifu. Kuna vita vimesheheni juu ya uso wa ardhi vinavyoangamiza, moto wake unawaka. Moto wa vita vya binadamu unaunguza vibichi na vikavu. Anasema taltahibu al-akhdara wal-yabisa, moto wa vita vya binadamu unaunguza vilivyo vibichi na vikavu. Dunia imekuwa mbaya kwa sababu ya roho mbaya za watu, hawafahamu hata asili yao. Wamekuwa sasa wao maadui kama hawakuzaliwa pamoja. Na pengine utakuta kwenye hizi nasabu ndogo ndogo humu, ndugu baba mmoja mama mmoja, panaingia magomvi kwa sababu hawa ndugu na wao wamezaa, kila mmoja anaona umuhimu ni kwa wanawe, watoto wa kaka yake, wa dada yake, wa nani, hawana uzito na yeye. Kwa hiyo panaanguka magomvi yasiyosuluhishika. Watu wanaishi kwenye mazingira ya tabu na fujo kwa sababu hawafahamu haya masomo. Neno dogo ittaqul arhama, ogopeni kuvuruga nasabu zenu, lakini lingefahamika ni kubwa sana na manufaa yake ni muhimu kwa ustawi wa jamii ya watu, lakini hayaheshimiwi haya. Magomvi tu mpaka kwenye nasabu za watu panaingia magomvi, vitimbi, vituko, kwa sababu watu hawafahamu future yao, wanaona maisha ndo haya haya tu. Kwa hivyo wanajivurugia mazingira yao ya akhira kwa kuvuruga maelekezo ya aya kama hizi. Wataqdi ala al-kahli wataqdi ala al-kuhli walwalidi, vita na misigano ya watu vinaenda kwa wakubwa na wadogo. Wakubwa wazee wanasumbuka na vita hivi, na vizazi vilivyozaliwa na hao wazee navyo vinasumbuka vile vile. Thumma dhakara taala aliyatama, alafu aya iliyofuata Allah akataja habari za mayatima. Fa ausa bihim, Allah akatoa wasia kuhusu mayatima. Yatima huwa ni mtoto mdogo ambaye baba yake amefariki, yeye akiwa bado hajajiweza, hajamudu maisha mwenyewe, yuko kwenye umri tegemezi, ndo yatima. Mtoto anakuwa ni binadamu tangu alipoumbwa tumboni kwa mamake, lakini Allah akakadiria kwa binadamu anapita stage mbalimbali. Anatoka tumboni kwa mama mchanga, hawezi lolote, wahangaike watu wengine kukea maisha yake. Kichanga kinyonyeshwe, kinalia, hata hujui analia nini, labda anaumwa tumbo, lete grip water au deal water, anapewa, bado analia, itakuwa sijui kakumbwa na nini. Wanahangaika watu kwa kukuza na kulinda maisha ya huyu mtoto mpaka kikichangamka, kinaweza kutembea, kinaweza kuongea, bado hakijawa na uwezo wa kujitegemea. Wahangaike watu wengine wamkimu. Na kwa dasturi, huduma za kumtunza mtoto mchanga mpaka mtoto mdogo wanazifanya wale ambao sababu ya kuja kwa huyu mtoto ni wao, baba yake mtoto huyu na mama yake. Sasa akiondoka huyu baba, maana baba ndo muhangaikaji, mama yeye ni muangalizi wa karibu kwa mtoto pale nyumbani, lakini ukuaji wa mtoto pamoja na malezi ya mama Kunahitaji juhudi ya baba anayehangaika kuhakimu mama na mtoto wake. Sasa baba akiondoka, mama peke yake hawezi ulezi wa mtoto. Ndo huyu mtoto anaitwa yatima, kapoteza yule guardian, cherisher kwake yeye, atakuwa makuzi ya tabu sana. Allah muumba anajua kila kitu, kama alivyotufaradhishia siamu, akajua inawezekana ikatokea mwingine mgonjwa, akatoa ruhusa ya mgonjwa. Inawezekana mtu akawa anasafiri safari ya tabu, anabeba na mizigo, nikimwajibishia lazima afunge, itakuwa sasa si ibada, ni adhabu, akatoa ruhusa. Kwa hiyo kajua pia kuna wengine watoto wachanga wataondokewa na wazazi wao, au wengine wako mimba tumboni, kama mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, baba yake kafariki, yeye mtume ndo kwanza mimba hajazaliwa. Tena mazingira hayo aliyozaliwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mazingira ya ujinga, watu majahili, hakuna aliyekuwa akajali maisha ya mtoto wa mwenziwe. Kwa hivyo hata kama mtoto alikuwa ana makuzi mazuri wakati wa uhai wa babake, anaharibikiwa na maisha akifariki baba zama zile. Ndio maana Allah akamwambia mtume, alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna. We Mola wako si alikukuta yatima, na yatima siku zile alikuwa hana maisha, lakini Mola wako mbona akakutunza kwenye hali ya uyatima, akakutunza, kakuweka kwenye mikono ya waja wake makafiri, lakini wakakupenda kwa amri ya Allah, wakakutunza kwa amri ya Allah. Wawajadaka dhallan, na Mola wako kakukuta kwenye mazingira potofu, dini hakuna, ushirikina mtupu. Na ndo hapo kwenye mazingira hayo kazaliwa mtume wa Mungu. Sasa kwenye maisha yake ya utoto, kwanza yatima, halafu mila ya watu wa mji ni ushirikina. Kuna kila sababu ya mtoto huyu na yeye kuwa mshirikina, lakini Allah anamwambia wewe hukuwa mshirikina kwa sababu ya mazingira, kwa sababu Mola wako kakukuta kwenye mazingira mabaya ya upotovu, fahada, lakini wewe kakuongoza. Hakupata athari hata moja ya ushirikina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba wazee wake walimfosi basi twende kwenye ibada, sujudia hapa kwanza. Hakufanya hilo hata moja, kwa sababu Allah kamlinda. Mitume wanakuwa maasumun. Na tatu akaambia wawajadaka ailan, Mola wako kakukuta maskini, maskini, huna uwezo wote, humiliki chochote. Faaghna, akakutajirisha, ukaishi maisha ya mtu anayejiweza, hali ya kuwa huna chochote. Kwa hiyo kama ulivyotendewa na wewe utende hivyo. Fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Kama wewe ulivyokuwa yatima ukatunzwa, na chini ya uongozi wako asidhalilike yatima. Wewe ndo kiongozi. Kwa hiyo kwenye jamii unayoiongoza uandae mazingira mtoto yatima aishi vizuri, asidhalilishwe. Wewe uliishi kwenye mazingira ya upotovu na ujinga, lakini Mola wako akakuhifadhi. Kwa hiyo na wewe ujali hilo kwa watu wengine. Ama saila fala tanhar, omba omba, mtu mwenye kufikwa na shida ikamsukuma aombe, usimkemee, kwa sababu na wewe unajua shida ya umasikini, tabu ya njaa na kila kitu. Kwa hiyo kwenye uongozi wako na hili ulisimamie vizuri, uwe ni kiongozi mwenye kujali maslahi ya watu wengi, uwe ni rehema kwa watu wengine. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Na tatu wakaambiwa neema za Mola wako zisimulie, sio akaye apige story paukwa pakawa alikuwepo chanjagaa chanjagaa. Sio kuhadithia hivyo. Ukiwa kuna neema ya Mola wako basi uitumie kwa manufaa, ndio kuhadithia neema. Mtu wa kawaida kama akapewa pesa na Allah, Allah anapenda kuona ile athari ya pesa. Wewe sikakupa maisha Mola wako, basi usiwe bakhili. Watoto wako au wale wanaokulazimu wanufaike na pesa ulizonazo.
Jenga nyumba wakae pazuri, wavae vizuri, wale kizuri, utunze haja zao za lazima wazitimize. Ndo kuhadithia neema ya Allah, watu wajue pale zipo. Au kauli nyingine, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mwenye wasaa aliyepewa kingi basi na yeye atumie kwa mujibu wa alivyopewa, anacho atumie. Waman qudira alaihi rizquhu, na yule aliyekadiriwa riziki zake akapewa haba, falyunfiq mimma atahu Allah, yeye atatumia kwa kiasi alichopewa na Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah haikalifishi nafsi kufanya jambo ila kwa kiasi ambacho nafsi hii kaipa. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Allah atajalia baada ya uzito aweke wepesi. Kwa hiyo aya ya pili ya sura yetu hii ya 4, Allah ametoa agizo, wa atul yatama amwalahum, mayatima wapeni mali zao. Hiyo waatu ni amri. Wa atul yatama amwalahum, wapeni watoto yatima mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayibi, na wala mnapowapa mali zao msiwabadilishie mkawapa mbovu kwa kuchukua zao nzuri. Vitu vya yatima vilikuwa vizuri, vile vizuri ukavichukua wewe. Alipokuwa mkubwa wakati wa kukabidhiwa mali zake ukampa vitu hafifu duni, tofauti na thamani ya vyake ulivyovichukua, itakuwa umebadilisha, umempa vitu vibaya baada ya kuchukua vyake vizuri. Pia na hilo Allah akakataa. La pili hilo. La kwanza, agizo la kwanza, wa atul yatama amwalahum, watoto yatima wapeni mali zao. Wakati wa ujahilia wenyewe walijiwekea sharia pale Maka na makabila ya pembeni ya Maka, ni kama mila yao Waarabu. Mtoto mdogo harithi na mwanamke harithi, yani hawamo katika mirathi kabisa. Kwa hiyo kafa mtu mwenye uwezo wake, inawezekana mali ya aliyekufa akairithi mtu wala hawezi kumrithi, ana nguvu tu na neno lake lina uzito kwenye hilo eneo. Anaweza kusema mali zote wekeni pale, asishike mtu hapo, atashika adabu yake, akarithi yeye. Au ndani ya familia wako watu mastaa, akisema hapana kuchukua chochote, hapachukuliwi chochote. Sasa kama kuna watoto wa marehemu hawatizamwi, kuna wajane au mjane wa marehemu hana haki, mali anachukua mwenye nguvu. Uislamu ulipokuja ukafuta hizo tabia za ujinga, ukaweka taratibu mpya hizi za uadilifu. Watoto mayatima wapeni mali zao. Kafa baba yake, mtoto bado mdogo, hana uwezo wa kutunza mali, yeye mwenyewe atunzwe. Kwa hiyo yule anayekaa na yatima amtunze yatima, amtunzie na mali yake. Umemchukua mtoto yatima, baba yake alipokufa akaacha mali, ile mali uiendeleze, sio uidestroy, uiharibu, uiendeleze atakapokuwa huyo mtoto umkabidhi. Ndio hiyo atul yatama amwala, watoto mayatima mali zao muwape wenyewe. Tena mkiwapa, wala tatabaddalu alkhabitha bitayibi, msibadilishe kwa kuwapa vibovu kwa kuchukua vyao vizuri, yani muwape vitu fresh vizuri. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, katazo la tatu kwenye aya hiyo hiyo, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala musile mali zao mayatima kwenye mali zenu. Yani kama yatima karisi mifugo na wewe una mifugo, ukachukua mifugo ya yatima ukachanganya na kundi lako, ikaonekana umeongezekewa na mifugo ya fulani. Kwa hiyo mali ya yatima umeingiza kwenye mali yako, ukaichanganya pamoja ikawa yako.
Kwa hiyo umeila mali yake kwenye mali yako wewe. Umefahamika? Babake alikuwa mfanya biashara na wewe mfanya biashara, kafa yule baba, ukachukua pesa na mali ya biashara ya marehemu ukaingiza kwenye mali yako, ukakuza biashara yako. Halafu yatima anapokuwa mkubwa hana maisha, mali yake umeingiza kwenye mali yako ukala wewe. Hilo pia limekatazwa. Mambo matatu yamekatazwa au maagizo matatu yametolewa. Agizo la kwanza, hawa watoto mayatima muwatunze mpaka ukifika wakati wa kupewa mali zao, muwape mali zao. La pili, mtakapowapa mali zao msizibadilishe kwa kuwapa mbovu mkachukua nzuri, ziwe vile vile nzuri kama walivyoziacha wenyewe wazazi wao, au zimeboreka zaidi, maana mnatakiwa mzitunze, ziendelezwe. Na tatu, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, msizichanganye mali zao na zenu mkapiga. Msiwapige watoto mayatima, sio kuwachapa fimbo, ndo lugha ya mjini hiyo. Kuiba inaitwa kupiga. Watu wasema jamaa washanipiga baskeli yangu, sio waliichukua wakampiga nayo hivyo, wameiba. Nasikia na mimi nakaa vijiweni, najua hizo lugha. Kwa hiyo msiwapige watoto mayatima mali zao, Allah hataki. Innahu, hakika vitendo hivi, kana huban kabira, ni dhambi kubwa mno. Kwa hiyo kama unajipenda, unapenda maisha ya salama unakokwenda, chonde chonde chunga kuwaharibia yatima future zao kwenye mali. Innahu kana huban kabira, kumdhulumu yatima ni dhambi kubwa katika zile dhambi kubwa. Wa atul yatama amwalahum, yani utul yatama alladhi mata abauhum wa hum sigharun amwalahum idha balaghu au idha balighu. Enyi walezi, wapeni watoto mayatima ambao baba zao walifariki walipokuwa hawa watoto bado wadogo. Wapeni mali zao watoto hawa watakapobaleghe. Wakishakuwa wakubwa, wana maarifa ya kutunza mali zao wenyewe, wakabidhini. Kama mwanamme kafikia umri anaweza kuoa, unamtafutia mke, unampa mke, unamkabidhi mali zake, anatunza mwenyewe na kuziendeleza. Vipi unamkabidhi? Aya za mbele zitafafanua, tunaenda taratibu. Kwa hiyo wapeni watoto ambao wazazi wao walifariki wakiwa wao wadogo, wapeni mali zao pale watakapobaleghe. Sasa hivi anao uwezo mwenyewe wa kuendeleza mali yake, mkabidhi mwenyewe mali yake. Na utakapomkabidhi, wala tatabaddalu alkhabitha bitayibi, musibadilishe mkawapa vibaya, mkawapa mali khabithi, maana yake mbovu, mbovu mbaya, bitayibi, kwa kuchukua zile zao nzuri. Chake yeye ulichokichukua ni chema, alafu unakuja kumpa kitu duni thamani, hakina maana. Naambia mali yako ndo hiyo aloacha babako, ushamdhulumu. La tastabdilu alharama, musibadilishe haramu, wa huwa malu lyatama, na haramu yenyewe ni mali ya yatima. Kosa kumdhulumu yatima. Bilhalali, msibadilishe kwa halali, wa huwa malukum, halali ni mali yenu, hiyo yako wewe ndo halali yako. Kuchukua ya yatima hiyo kwako wewe ni haramu. Kwa hiyo usibadilishe. Ukienda ukachukua mali ya yatima ambayo kwako ni haramu kwa mali yako mwenyewe ambayo ndo halali yako, usibadilishe. Sema cha huyu kizuri kuliko changu, kwa hiyo ninafanya exchange, changu ninamwekea yeye, chake nachukua mimi. Hiyo haitakiwi. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala msichanganye mali zao na mali zenu kwa njia za kuzipiga au kuzidhulumu. Kuchanganya sio kosa, kama ni mifugo unafuga, unaichanganya, lakini ujue ng'ombe huyu na huyu na huyu wa yatima, na ujue kinachozalikana, ili Kama masala ya bei, umekuja wakati unauza ng'ombe, hujue nimeuza wangu mie wawili na wa huyu mtoto wawili kwa bei wanayostahiki. Usije ukauza wako vifyefye, bei duni ndo ukampa huyu, wake walionona wana bei kubwa ukachukua weye. Kwa aina yoyote ile ya dhulma itakuwa unakosana na Mola wako. Usichanganye mali ya yatima na yako kwa kutaka unufaike nayo, ndo maana yake. Kuchanganya kwa nia nzuri hakujakatazwa. Kama ni mifugo unachanganya, maeneo ya malisho ndo yale yale, lakini isiwe kwa lengo la kwamba manufaa ya mali ya yatima yaje kwako, alafu mwenyewe akishakuwa mkubwa ukampiga kisomo tu. Unajua palikuja msimu hapa wa maradhi, ng'ombe wengi wakafa. Baba yako aliacha vijing'ombe kidogo lakini vimekufa vyote mwanangu. Sasa hapa wewe chukua hii shilingi 20,000, fanya akanunue mabungo, fanya juisi, uanzie maisha. Kumbe mtu alikuwa na msingi mzuri tu wa mali, umeupoteza. Alafu unamuanzisha maisha machungu kwa shida, wakati alikuwa na mtaji mzuri. Kosa kwa mujibu wa dini. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, musizile mali zao mayatima kwa njia ya kuzichanganya kwenye mali zenu. La tukhalitu amwala alyatama bi amwalikum, musizichanganye mali za yatima na mali zenu. Fataakuluha jamia, mkazila pamoja, ya yatima na yako mkala. Alafu akiwa mkubwa anataka msingi wa maisha, unaambia wewe muda wote ulikuwa unakula tu hapa, unakula unavaa bure, sasa unataka nini? Hicho kilichoacho haikishi. Kwani wafikiri hapa mimi niliachiwa bilioni ngapi? Wakati msingi wake ulitakiwa umuendelezee, akikuwa umkabidhi mwenyewe, kile si chako. Na kumtunza huyu ukamhakikishia elimu yake, afya yake, chakula chake, ni wajibu wako, ni ibada hiyo unaabudu. Si unataka thawabu za Allah? Yeye mwenyewe umtunze na chake umtunzie. Ndio maelekezo haya. Wala tukhalitu amwala alyatama bi amwalikum, wala musichanganye mali za yatima pamoja na mali zenu. Fataakuluha jamia, mkazila kwa pamoja, cha yatima na chako chote ukakila. Innahu kana huban kabira, hakika kufanya mambo haya ni dhambi kubwa. Yani innahu kana dhamban azima, kufanya mambo haya yaliyokatazwa hapa, hiyo ni dhambi kubwa mbele ya Allah. Fa innal yatima bihajatin ila riayatin wa himaya, yatima anahitaji sana malezi na kulindwa. Himaya ni kumuhami, kwa sababu hana mlezi, hana mtunzaji, hana mtetezi baada ya kuondoka babake. Watoto wakirudi baba zao wanawakimbilia baba, baba, baba. Yeye akisema baba, we babako nani hapo? Shenzi we. Anajisikia duni kweli. Wengine wakiondoka baba zao, baba niletee zawadi, baba niletee zawadi, na yeye huwa yanamtoka, baba na mie zawadi, tokelea mbali hapa, unamkemea mpaka anajisikia mimi niko ulimwengu gani? Yaani unamlea mtoto yatima kwa tabu. Na wengineo wakati wa kula kuna sahani ya watoto wake mwenyewe aliyozaa. Mtoto yatima anafanywa kama paka. Yule paka anayependwa sana asiwekewa japo kibati kichafu kichafu, akawekewa chakula chake. Mwingine anawekewa japo chini tu paka. Basi na mtoto mwingine analea mtoto yatima kama hivyo, anamsumbua, anampatisha tabu kwa sababu ya unyonge alionao wa kupoteza baba yake halisi aliyemzaa. Sasa fa innal yatima, hakika ya mtoto yatima, bihajatin ila riaya, anahitaji na yeye uangalizi, malezi ya baba. Baba yake mzazi ndio kishakufa, kwa hiyo ami anaweza akawa ndo baba yake. Ami amlee huyu pamoja na watoto wake yeye aliozaa, amwonyeshe mapenzi yale yale ya baba na mtoto wake, amfariji.
Walhimaya, pia mtoto yatima anahitaji kulindwa, himaya, anahitaji awe chini ya malinzi, ulinzi wa mtu. Useme lake mwenyewe mtoto huyu mkorofi kama nini, tena likitokea la kutokea kubwa dogo, unamwachia mwenyewe kwa sababu ushampa jina baya, mkorofi. Anahitaji malezi na anahitaji kulindwa, liannahu dhaifun, kwa sababu huyu ni dhaifu, hajimudu mwenyewe, lazima maangalizi ya maisha yake yatokane na mtu mwingine. Angekuwepo baba yake ndo angechukua majukumu yake. Baba Allah keshamchukua, jukumu la uangalizi wa mtoto huyu Allah kaliweka kwa walio hai. Ndo wanafundishwa walio hai majukumu yao, watoto yatima wawaangalie na wawalindie vyao, amri ya Muumba. Mtoto bado dhaifu. Wa dhulmu dhaifi, na siku zote kumdhulumu aliye dhaifu, dhambun azimun, ni dhambi kubwa. Unamdhulumu mtu kwa sababu ya udhaifu wake. Yani ana nyumba barabarani, zama hizo alipojenga hapakuwa muhimu, sasa hivi pako vizuri, mwenye pesa anapataka, anakuja kibanda hiki cha nani? Acha yule mzee hapo anaishi miaka mingi, miaka 38 sasa hivi yuko hapo. Anakuja mwenye nguvu, ambia mzee, ardhi yote mali ya serikali, kwanza umejenga kando ya barabara, barabara ilipopita imemkuta yeye yupo, halafu wewe unakuja na sharia zako, ambia umejenga katika reserve ya barabara, ondoka. Ondoka, haambiwi akakae wapi, haambiwi akafanye nini, hana fidia wala chochote. Udhaifu wake unampelekea adhulumiwe na mwenye nguvu. Mambo kama haya Allah anayatawalia mwenyewe. Kumdhulumu dhaifu ni dhambi kubwa. Allah mwenyewe ndo anatawala mambo kama hayo. Likikufika la kukufika, usisema kile kizee kichawi kimeniroga. Umejiroga mwenyewe. Umemdhulumu mtu dhaifu kwa sababu ya nguvu zako wewe. Wa dhulmu dhaifi dhambun adhimun inda Allah, mwenye nguvu kumdhulumu dhaifu ni dhambi kubwa sana mbele ya Allah. Thumma arshada taala, kisha akaelekeza Allah mtukufu ila tarki atazawuji min alyatimati, ameelekeza kwenye aya ifuatayo watu wasiwaoe watoto mayatima, idha lam yutiha mahra almithli, watakaposhindwa kuwapa mahari yanayofanana na wakati na mazingira. Hiyo aya inshallah tutakuja kuisoma kesho. Kwa leo tumesoma hizo aya mbili zinatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayuha nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, Mola ambaye nyote amekuumbeni kutokana na nafsi moja, Baba Adam alayhi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaiumbia nafsi hiyo mkewe, wakawa wawili sasa, mume na mke. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ndipo alipozalisha Allah kutokana na watu wawili hawa akazalisha wanaume wengi na wanawake wengi. Wattaqullaha, na mcheni Allah, muogopeni Allah, alladhi tasaaluna bihi, Allah ambaye munaombana kwa jina lake, kwa ajili yake, munategemeana kwa jina lake au kwa ajili yake. Wal arhama, na ogopeni kuharibu vyawa wenu, ogopeni kufanya kosa hilo. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika Allah anafuatilia mambo yenu na hapotezi kumbukumbu, anajua kila kitu, anahifadhi, na kwa hivyo mnavyofanya leo ndo atakuja kuwalipa siku ya kukutana naye. Wa atul yatama amwalahum, na wapeni watoto mayatima mali zao wanapokwisha kuwa wakubwa. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayibi, na mkiwapa mali zao msiwabadilishie kwa kuwapa kibaya baada ya kuchukua kizuri chao, msifanye uharibifu kama huo. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala msizichanganye mali zao na zenu mkala pamoja.
Wakikuwa wakawa hawakuti kitu, mshakula kila kitu. Innahu kana huban kabira, kufanya hivyo ni dhambi kubwa.